Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, tunaendelea kitabu chetu Nawaqidhul Islami, vichenguzi vya Uislamu. Tukaeleza kwamba anna nawaqidhal islami asharatu nawaqidha, kwamba vichenguzi vya Uislamu ni vichenguzi 10, maana kwamba vitendo ambavyo vitakavyomtoa mtu katika Uislamu wake ni vitendo 10. Tukaeleza kitendo cha kwanza, tukaeleza kitendo cha pili, cha tatu. Leo tupo katika kitendo cha nne ambacho man i'taqada anna ghaira hadi nabii sallallahu alayhi wasallam akmal min hadihi au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi kaman yufaddilu hukma tawaghiti ala hukmihi fahuwa kafirun ijma'an. Hiki ni kichenguzi cha nne ambacho Muislamu yoyote, muumini yoyote apopatwa na kichenguzi hicho, basi atambue kwamba mtu huyo atakuwa yuko mbali na Uislamu wake. Nayo inatuambia man i'taqada, yoyote mwenye kuitakidi katika mu'min au katika Muislamu, anna ghaira hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika usiokuwa mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, akmal min hadihi, ni mkamilifu zaidi kuliko mwongozo wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuweke nukta. Tukisema kwamba mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi? Mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile alichokuja nacho kwa kupewa maamrisho na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kwamba ni dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu imekamilika katika hukumu ya kila jambo. Ikatokea au wakatokea watu wakahukumu nje na vile mahukumio ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mwongozo ambao mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha ndani ya dini, kisha wakatokea watu wakatoa miongozo ambayo nje na dini, miongozo ambayo iko mbali na miongozo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatoa kauli yake kutuambia kwamba alaikum bisunnati, umma wangu, watu wangu, jilazimishieni au vaeni mwenendo wangu, ufateni mwenendo wangu. Mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini yake, ni yale mafundisho ambayo aliyoyafundisha katika nini? Katika Uislamu. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Kwa hiyo kile ambacho alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu mu'min anapaswa achukue mwongozo huo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam amekikataza, basi watu waache, wakome nacho kukitenda kitu hicho. Sasa hili ni ajabu sana katika umma. Sasa hivi kila watu au waumini au Waislamu wanatengeneza miongozo yao na kutengeneza utaratibu wao, kisha wakanasibisha kuwa ndio sehemu ya dini. Huko ni kutoka katika mipaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisha kamilisha kila kitu katika Uislamu, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala akalithibitisha kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Kumaanisha kwamba dini yenu nyinyi Waislamu imekamilika, haihitaji tena mtu mwingine alete mwongozo nje wa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi atakapoleta mtu mwongozo ambao nje na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atakuwa amekengeuka katika utaratibu, ameingia katika vichenguzi ambavyo vya kumtoa mtu katika Uislamu. Na tumeambiwa kwamba mani i'taqada, yoyote mwenye kuitakidi anna ghaira hukmi au anna ghaira hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadi, kwamba ni mkamilifu zaidi kuliko ule mwongozo alioongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Huu ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na pia akatutahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akhafu alaikum aimmatul mudhillin, naogopa katika umma au naogopa juu yenu watakuja wanachuoni watakuwa wamefahamu dini kisha wakabakia kuwapoteza watu katika haki, bimaana kwamba wakaleta miongozo yao katika dini kisha wakafanya kwamba ndo dini. Naam, basi mtu huyu atakuwa ametoka katika nini? Katika Uislamu wake. Na hakuishia hapo tu, mwanachuoni huyu akatwambia au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, au mtu akafanya hukumu isiyokuwa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imefundishwa ndani ya Uislamu, imeelezwa ndani ya Uislamu, ikafanywa kuwa hukumu atakayoitoa yeye ni bora, au hukumu ambayo watu wameitengeneza kwa akili zao, kwa fahamu zao, akaifanya kuwa hukumu hii ni bora kuliko hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, tuchukulie kwamba katika Uislamu umeweka hukumu ya mtu mzinifu afanyiwe hukumu gani. Katika Uislamu imekuja hukumu kwamba mwizi afanyiwe hukumu gani na hukumu zinginezo. Akatokea mtu au wakatokea kikundi katika Uislamu wakasema kwamba eti hukumu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatwa kwa mkono, kupigwa mawe, kupigwa fimbo, kwa nini, kwa hukumu zote ambazo zimekuja katika Uislamu, hizi hukumu hazikuja katika njia ya usawasawa. Njia ya hukumu kwa sawa ni hii hapa ambayo sisi tumeweka katika huu utaratibu. Jambo hilo halipo katika Uislamu, bali isipokuwa Muislamu anatakiwa aitakidi hukumu ambayo imehukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo imekuja katika Qur'ani, ambayo imesemwa kwa maneno yake, basi mtu aifanye hukumu hiyo ni bora kuliko hukumu zote, japo katika daula zetu hazihukumu katika hukumu hizo. Naam, katika daula zetu hazihukumu hukumu hizo, ila isitokee kwa Muislamu akaitakidi kwamba afadhali kwamba hukumu hizi hazitumiki, asitumie hiyo. Tambua kama hautohukumiwa hukumu zako ile ambayo umehukumiwa katika maisha duniani, mfano kama vile labda wewe mwizi, hukumu yako au wizi wako umehukumiwa kukatwa mkono, hukukatwa mkono, tambua utaenda kulipa hilo kwa Allah, utaenda kuhukumiwa hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama wewe ni mzinifu kisha ukafa hali ya kuwa hukuhukumiwa kwa uzinifu wako, tambua utaenda kuhukumiwa hilo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni hatari kubwa sana kwa Muislamu. Wasitokee Waislamu wakaona kwamba hukumu hizi za kitaghut, hukumu hizi ambazo za kidaula zimewekwa kwamba ni bora mwizi akamatwe, aekwe ndani, sijui kama mzinifu ashtakiwe, atoe fidia, maana kwamba atoe pesa kidogo. Muislamu hapaswi kuhukumiwa hivi, bali isipokuwa Muislamu anatakiwa aitakidi ndani ya nafsi yake kwamba hukumu ya Uislamu ni hukumu ambayo iliyokuwa bora, haina shaka ndani yake. Kwa hiyo Muislamu asitokee kuitakidi hivyo kwamba hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko dhaifu, haina faida, haina maana. Naam. Na pia mwanachuoni huyu al-Imam Muhammad ibn Wahhab hakuishia hapo, akaeleza kama mtu ambaye yufadhilu, anafanya bora, anaitukuza hukma tawaghiti, hukumu za kitaghuti. Tunafahamu hukumu za kitaghuti ambazo zinaeneza sasa hivi katika dunia zetu hizi, hukumu za kitaghuti. Naam, ala hukmihi, juu ya hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathala Mtume akasema mwizi akatwe mkono kufikia zile hadi ya nini ya wizi kwa kile ambacho alichokiiba. Leo mwizi anafanywaje? Anaenda kuwekwa Jela au anafungwa au anafanyiwa, au mtu fulani kafanya kosa fulani la jinai afanyiwe hukumu fulani katika Uislamu, yule anafanyiwa kitu fulani. Nadhani ni jambo liko wazi katika umma, kila mmoja anafahamu kwamba sasa hivi kwamba hukumu ya Uislamu haitumiki, hukumu ya Uislamu haitumiki isipokuwa katika yale makosa madogo madogo ndio watu watayatumia, kama vile ikatokea hukumu ya kufunga siku 3, watu ndio watafunga. Ikitokea hukumu labda mtu kafanya kosa la kutoa sadaka, mtu atatoa sadaka, lakini mtu afanye kosa la hukumu ya kukatwa mkono, la iki watu hawatekelezi hili, au hukumu akipigwe mawe mpaka kufa kwake, hili pia litotekelezwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameshafanya hukumu za kitaghuti afdal min hukmi sallallahu alaihi wasallam, kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa kafirun, huyo ni amejitoa katika Uislamu, au huyo anahesabika ni kafiri moja kwa moja, mtu ambaye mwenye kuitakidi hukumu ya kitaghut kwamba ni afdal ala hukmi nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah inatosha hapo. Insha Allah tutakuja kuendelea katika msingi wa khamis, katika msingi wa tano ambao utakaomtoa mtu katika Uislamu. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.